من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألفيا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين، وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. صدق الله العلي العظيم. Aya hizi ndio aya za tukabili leo katika mfululizo wa tafsiri ya Suratu Yusuf. Lakini kabla hatuyaingia katika kuzifasiri aya hizi, nataka kurudi katika aya zilizopita. Kuna nukta mbili linastakhlisa durus, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anapotutolea ziswa katika Qur'ani, kama Qur'ani yenyewe inavyotuambia, laqad kana fi qasasihim ibratan liulil albab au ibratun liulil albab. Ziswa hizi ambazo Mwenyezi Mungu atutolea ni ziswa ambazo twafaa tutukue mazingatio. Katika sura tulioelezewa ya Nabii Allah Yusuf kusimama mbele ya mwanamke, naye uko katika ubarobaro, damu moto, na akaweza kupambana na shahawati zake na akakataa, qala ma'adha Allah. Nini tunachokiona hapa? Vitu viwili. Kitu cha kwanza ni jihadu nafs, ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameiamkua ni aljihadul akbar, ndio jihadi kubwa. Kitu cha pili ni ikhlas, na namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowalipa kwa haraka wale waja wake mukhlasin, kama namna aya ilivyotuambia, kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu kana min ibadina al-mukhlasin. Jihadu nafs ambayo ndiyo msingi wa kufaulu jihadi yoyote, kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyowahutubu masahaba zake wakati watoka kwenye jihadi taabani, wamekatwa katwa. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akawaambia, mumemaliza jihadi toto, sasa mwenda kwenye jihadi kubwa. Waqi'an ni jihadi kubwa, jihadu nafs, kwa sababu mwanadamu ameumbwa na nafsi, na hapa tukizungumza nafsi twazungumza kituo cha matamanio. Mwanadamu ana marakiz, ana zituo zingi. Wakati unapozungumza akili, unazungumza kituo cha kufikiri cha mwanadamu.
Iliyoko katika kichwa chake. Kituo cha maamuzi ndio aqli. Unapozungumza moyo, si moyo hunu tunaoiwa sisi wa kibiology. Moyo unaozungumzwa sana na Qur'ani, mara nyingine ikituambia Qur'ani, lahum qulubun la yafqahuna biha, bana nyoyo hazifahamu. Mara nyingi moyo ni kituo cha mawasiliano kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao mafundisho yanayopita kwenye moyo mara nyingi ni mafundisho si ya kuifundisha, si ya kutuma, ni mafundisho ya kutiwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa utayamkuwa ni wahi kama kwa mitumi, ikiwa utayamkuwa ni ilham kama kwa watu wa kawaida, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaahidi kwamba watu wanaomwogopa Mwenyezi Mungu takwa ikihukumu katika nyendo zao, basi wayuallimukumullah, Mwenyezi Mungu huwafundisha. Kuna mafundisho aina fulani hayatumwi, hayasomeshwi, ni ilhamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapozungumza hawa au nafsi, tunazungumza kituo cha matamanio, kituo cha uhayawani wa mwanadamu, sababu mwanadamu ana sehemu ya uhayawani. Na kituo cha akili na kituo cha nafsi au hawa, zituo hizi ziwili, kimoya cha akilisha uhayawani na kimoya cha akilisha ubinadamu, na ni zituo ziko kwenye zita, na kila mmoja katika hawa wawili huwa ataka kuangika bendera ya kutawali, na mwanadamu uko katikati baina ya uhayawani na ubinadamu. Kwa hivyo ule atakayekuangika bendera yake, ule atakayekusimamisha bendera yake, ndio itakuwa yeye ameshinda, kama hadithi zinavyotueleza, nyingi ziko katika kuonesha zita. Sasa wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapotumia ta'bir ya jihad, akwambia kwamba kuna jihadul akbar, tunaweza kujiuliza jihadi hii ni vipi? Mimi nitapigana vipi na nafsi yangu? Nitapigana vipi na hawa yangu? Amaanisha vipi utaipa nafasi akili wa junuda, akili na majeshi yake, ili iweze kupigana jihadi na hawa ishinde. Hapo ndipo utakuwa umefaulu katika aljihadul akbar. Na panga zake ni sampuli nyingine, bunduki zake ni sampuli nyingine. Ni masala ya ndani ya nafsi yako kuna mapambano, na ndio hata Qur'ani ikatwambia ule atakayekuweza kuitawali nafsi yake, akili ikatawali ikaishinda, wanaha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Ule amma man khafa maqama rabbih wanaha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Ule atakayekuongozwa na hofu ya Mola wake, ule atakayekuongozwa na takwa ya Mola wake, ambao takwa ni moya katika chombo au polisi au jeshi la akili, ikamuongoza ikasaidiana na akili kuimaliza nafsi, na akaweza akaitia kamba nafsi yake, akaimiliki hawa yake, basi hoyo fa innal jannata hiya almawa, akate shauri makao yake ni peponi. Lakini kinyume cha hayo, ule atakao kuipa nafasi hawa yake, nafsi yake, kwa hivyo akate shauri, fa innal jahima hiya almawa. Ikiwa utaongozwa na hawa na akili iwe nyuma ya hawa, kwa hivyo hawa itakupeka motoni. Na ikiwa utaongozwa na akili, hawa iwe nyuma yake, bila shaka akili itakufikisha peponi.
Lakini katika kukata shauri ni nani ataongoza, ni lazima kuwe na nini? Na mapambano. Na haya mapambano ndio haya yatuambia sisi aljihadul akbar. Jihadi hii mwanadamu hawezi kuipigana peke yake, kwa sababu adui anaopambana ni adui mkubwa na ni adui yuko ndani ya mwili wake. Na ndio utapata katika dua ya asubuhi alotufundisha Alimamu Ali alayhi salam, katika dua za kwanza ukiamka kuomba, katika dua hii atwambia, amkhutubu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia ya Allah, wa in khadhalani nasruka inda muharabati nafsi washaitan, e Mola, pindi utakapokunipokonya, utakapokunitoza nusra yako, nikawa sina tena msaada kutoka kwako ya Allah, wakati ninapoingia kwenye zita za kupambana na nafsi na shaitani. Wa in khadhalani nasruka inda muharabati nafsi washaitan, basi yua faqad wakalani khidlanuka ila haythu nasabi walhirman, pindi tu unaponipoka msaada wako na usaidizi wako katika zita zangu za kupambana na sheitani na nafsi, kipindi hiko iko jua, basi ushanikabidhi kwenye kamba ya maasia na kamba ya kukuasi, kwa sababu hizi ni zita, siwezi kupambana nazo peke yangu, lazima nipate msaada kutoka kwako. Alimamu Ali ni maarufu kwa jihadi, alivyokuwa shujaa, alivyokuwa safu ya mbele, alivyokuwa hajali nani anayepambana naye. Nafikiri mithali za kitarikhi ni kubwa. Ikiwa kuna mtu astahiki kuketi kwenye kiti au kwenye jukwaa aizungumze jihadi kisawa sawa, hakuna mbele ya Alimamu Ali, kwa sababu ameiishi. Si masala ya kuzungumza kifikra, ya kupanga aya na hadithi, pengine kukiadia kweli ikawa watu kuzengeana. La, ameiishi jihadi kihakika. Lakini yeye mwenyewe asema, mimi mkitaka niwaeleze mujahidi wa kihakika ni nani, sio huyo arushao mapanga. Ya hauoni uwanda ule wa mapanga na nini ndio uwanda wa jihadi wa kihakika. Atwambia almujahidu man jahada nafsa, mujahidi wa kihakika ni ule aloweza kuipiga jihadi nafsi yake akaiteka, si kuiua. Katika jihadi ya nafsi mtofauti na jihadi za zita, haiuawi nafsi. Na hapa ndipo watu wanapokosea katika jihadi ya nafsi. Kinyume zita hizi, ukiingia waingia kumuua adui yako, ikishindikana umteke utamteka, lakini nafsi haiuawi. Nafsi zita zake lazima natija yake iwe itakuwa mateka na ibaki hai, imilikiwe akili, iwe ndo akili ni bwana wa nafsi. Na hapa ndipo utampata al-Imamu Sadiq alayhi salam atwambia, man malaka nafsahu, ule anaoweza kuimiliki nafsi yake ikawa katika nyororo za akili yake, pindi idha raghiba wa idha rahiba, pindi anapopenda na pindi anapotukia. Huwa umeimiliki, itapenda kwa mwongozo wa akili na itatukia kwa mwongozo wa akili. Wa idha ishtaha wa idha ghadhiba, pia akaimiliki nafsi yake pindi inapotamani na pindi inapokasirika. Wa idha radhiya, na pindi inaporidhika. Kwa hivyo huyo atakaokufikia kiasi hiko, Alimamu Sadiq atwambia harama Allahu jasadahu ala nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauharimisha mwili wake na moto wa Jahannam.
Waqian ni zita zirefu na ni zita hazitaki muhadhara zaidi kuliko malezi, malezi ya kibinafsi, malezi ya kutoka kwa aliyoko juu. Ni zita zirefu, ni tarbia, na ndiyo kazi aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Moya ni kuwayea watu, kuwaunda katika zita za kupambana na nafsi zao, na hili ndio tutalipata lile neno wayuzakihim. Tazkia ni kuiyea nafsi na kuipunguza makali hawa istawali na akili ndio ile itaendesha. Ni masala marefu tutaka kuyazungumza, lakini nimependa tu kuyagusia hapa. Tumwangalie Nabii Allah Yusuf alisikilia kiwango gani katika nafsi yake. Nimeyazungumza kwa urefu mambo haya katika tafsiri ya Suratu Tin kwa urefu sana, zita za hawa na zita za akili. Lakini muhimu ambao tutaka tufahamu sisi hapa ni vipi Nabii Allah Yusuf, si matezo ndugu zangu. Kuna maneno kuyasikia ni rahisi, lakini kuyatekeleza ni shida sana. Kuna bwana mmoja alikuwa ukombea Imamu Sadiq akatizie, kukawa kuna jamaa amecheleza mambo yake hayaridhishi, kawa ketizie kumnena pale mbele Imam Sadiq, ile ni vipi, amenunuliwa, amefanywa kadhaa. Imamu huwasikiliza tu, kisha akamzungukia akamwambia, ya fulani, wewe ambao umefanya una ulimi mrefu, hal uridhat alaika dunya, ushawahi wewe kuwekewa ulimwengu mbele yako ukajitest kabla ya kuangalia fulani ameteleza, fulani amefanya nini, fulani alipata laki moja zikambabaisha. Ushawahi kwa lugha ya leo yani kutupiwa begi kuna milioni 3 milioni 4, ukaambiwa fanya kitu fulani cha kumwasi Mungu, na ukikiangalia ni kitu kitoto tu na milioni 3 ziko mbele yangu. Sikwambia jamaa, umaskini kwa heri. Imam Sadiq akamwambia, hal uridhat alaika ad-dunya. Ni wengi utakuta katika kunena wako katika marhala ya juu ya takwa, lakini anapokabili, mtu aifanyie mtihani nafsi yake leo, pate mwanamke mrembo mzuri, uko mahala faragha, amefunga milango, neema zote senti anazo mkononi, akwambie kama alivyomwambia Nabii Allah Yusuf, haitalak. Mtu ajiulize, amejiunda na kinga kiasi gani ya kuweza kumwambia la, mimi namcha Mwenyezi Mungu, kumwambia maadha Allah. Angalia zile zita zitakavyokuwa baina ya akili na hawa, na nafsi ina nguvu sheikh. Na mwenye Burda akwambia innal hawa ma tawalla yusmi au yasimi, hawa ikitawali ina tabia kufanya duko ama kufanya tongo. Kufanya tongo ni kwa maana ukufanya ukayaona mambo kwa rangi itakayo yeye, hata ovu ukalifasiri ni lema. Na ndio yuzi tulikuwa tukihifadhi hutuba hii, Imam Ali alipotuambia inna akhwafa ma akhafu alaikum ithnan. Imam Ali asema nawaogopea mimi mambo mawili, ndiyo mambo ambayo nayachelea sana, ittiba'ul hawa wa tulul amal, kufuata hawa. Angalia Imam Ali anapoihalil hawa, atuambia wakati ukifuata hawa ya kufanya nini? Yasuddu anil haq wa yunsil au watulu al-amal yunsil akhira. Hawa hukuwekea pazia ikawa haki huoni tena, ukaizungua batil ukaiona haki, na haki ukaiona batil. Kwa hiyo huanda zipengee, na ndio huanda zile huja awata, kisha baadaye huko tutafanya nini? Tutatubia inshallah. Zile huwa lugha za hawa. Au leo utakuta watu, mtu aona biashara ya haramu Lakini ni biashara itamtajirisha kwa mwezi mmoja, atakuwa milionia. Atakuja Hawa ampangie, lakini ni kokeni mambo brown sugar, lakini kisha baadaye tujenga misikiti, utafanya nini? Utafuta kisha kutungia na aya, innal hasanati yudhhibna sayiat. Wakutukulia na aya kwenye Qur'ani kwamba mambo mema huondosha maovu, katuliwa na hadithi wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Na wewe ukifanya ovu fuatisha moja kwa moja, piga rak'atayn, kisha zile rak'atayn zitafanya zile zote ni lugha za nini? Za Hawa. Na ndio Imam Sadiq akamwambia hal uridat alayka ad-dunya, si mateso. Kwa hivyo Nabii Allah Yusuf adhihiri ubingwa wake, si mzee amepitiwa na wakati, ni kijana barobaro ambapo ana umri mrefu, aweza kurakibisha mengi, lakini akamwambia ule mwanamke maadhallah. Na tutaona mbele, tutakwenda tukirudi, hayakuisha. Manake alifuatwa kwa targhib, kisha atakuja kufuatwa kwa tarhib. Kwanza alibembelezwa akakataa, mwisho atamtaguza mwanamke, atamwambia ima utafanya kitendo ama utakwenda jela. Ndio mwenyewe akanena rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. Angalia, mtihani wa pili ni mgumu kuliko wa kwanza. Wa kwanza Nabii Allah Yusuf amewekewa matamanio, zina na ulimwengu, starehe, tapata pesa. Taona tutazisoma nasaha za wanawake waliokwenda kumpa Nabii Allah Yusuf kwamba ndani wewe mwanamke mzuri, ona jana mimi nifanya, utapata utakalo, huyu ndio mtawali wa nyumba, chochote utakachokupata, utapewa ighraati zote. Atashika pale pale, hataki. Watakapokumuona hakubali, sasa atatishwa, sasa utakwenda jela maisha yako. Sasa angalia, Hawa imezunguliwa kwa upande mwingine hapa za kwa ndani na mimi nitese, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Mfano wangu kama mfano ulioshikiwa bunduki, kunwa tembo watakuwa. Nabii Allah Yusuf ameshikiwa jela, amewekewa picha ya jela. Fanya kama utakwenda jela. Amwambia rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani, jela kwangu ni bora. Kweli nitaishi katika utumwa wa kimwili, tafungwa, nitakuwa kwenye kichumba, lakini nitakuwa naishi katika uhuru wa kinafsi. Nimefanya itakalo nafsi yangu na nimekataa isotaka nafsi yangu. Niko kwenye uhuru wa kihakika. Uhuru ule wa nje wa kuishi katika kasri ya mfalume, kula nitakacho, lakini niwe napekwa na mwanamke vile anavyotaka yeye, ule ni uhuru wa bandia. Ili yote ni kuonesha ukubwa wa nafsi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya jihadi ya nafsi ya Nabii Yusuf, ndivyo ile Imam Ali aliomba msaada akampa. Ndio akatwambia kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha. Hivyo ni kwa sababu tumwepushie Nabii Allah Yusuf ovu na uchafu. Kwa nini? Kwa sababu ya jihadi ya nafsi yake na daraja kubwa ya ikhlasi alosikilia, innahu min ibadina almukhlasin. Neno mukhlasin latokamana na neno ikhlas, lakini lina matumizi mawili katika Qur'an ukilitazama. Mara huya kwa wazni ya ismu fa'il na mara huya kwa wazni ya ismu maf'ul. Yani mara huya kwa mukhlis kwa kasiri, mara huya kwa mukhlas. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina. Hapa imekuwa kwa kasiri. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Ankabut atuambia fa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ddin. Mufassirina watuambia ikhlas ina daraja. Kuna daraja ya kuanza kujifundisha wewe kuwa na ikhlas, watembea katika ikhlas, na hapa ndipo mara nyingi Mwenyezi Mungu huitumia kwa kasiri.
Hamujaamrishwa isipokuwa mumwabudu Mwenyezi Mungu mukhlisina. Wanapopanda kwenye jahazi, haya ina mafundisho makubwa sana, ila mmoja pia huishi mambo haya. Panda kwenye jahazi kukichafuka, ama mtu ampanda kwenye ndege, waliyadhu billah, isitokee mambo haya, ukaambiwa bwana zimeweze kudangana kila mmoja. Sasa naangalie mpango, utaona watu wote kuambia Mwenyezi Mungu da'ullaha mukhlisina la, wote huwa na ikhlasi pale, kila mmoja ataanda, mwenye kutoa msahafu, mwenye kutoa tasbihi, asoko na tasbihi, mwenye kwenda kwa zanda, apata kul huwallahu, apata kul a'udhu birabbil nasi. Tena watu wote huwa mukhlisin. Ile ni katika daraja. Ikhlasi ikiendelea ikakuwa hufika mahali ikapokewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaibariki. Mwenyezi Mungu akishakuipokea ikhlasi akiibariki, kupokonya ikawa si yako tena, kwa sababu mukhlis huwa faili ni wewe, wewe ndio wafanya ikhlas, waanza. Ikifika kiwango fulani aipokea Mwenyezi Mungu, wabadilika wawa nani? Mukhlas. Baada ya kuwa ni mwenye kutakasania, wawa ni mwenye kutakaswa wewe. Na hapa ndipo pale unapofika kwenye daraja ya maasum, ndio ile walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watakao kupigana jihadi, jihadi moja hiyo ya nafsi, wakapanda wakapanda, Mwenyezi Mungu hawasubiri kufika kidaraja cha mwisho. Kuna kiwango fulani wakifikia hupekewa mkono na kudra ya Mwenyezi Mungu, wakapandishwa sasa. Sasa wakawa hawapandi tena, na pale huwa kukawa kuna ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawalinda, hawawezi kutetea, si kwa kulazimishwa. Hapa nataka tufahamiane, hakuna jambo. Ngazi ya kwanza mpaka ya 10 wamepanda wenyewe, wakifika ya 10, kuanzia ya 10 kwenda juu wamepandishwa na nani? Malipo ya ikhlas, thawabu ya ikhlas. Na ndio hapo utamwona Mwenyezi Mungu amwambia kadhalika linasrifa anhu sua walfahshaa innahu min ibadina almukhlasin. Sasa ashaingia kwenye fungu la wenye kutakaswa kwa jihadi yake aliyopigana. Ndio utamwona Iblis alipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kulia kiapo, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, nitaketi kwenye ndia yako ilonyoka sawa, niwapoteze waja wako. Aghwiyanna ajma'in, sema nitawapoteza na nitatumia kila mbinu, nitawailia kwa upande wa kuvuli, kushoto, mbele, nyuma. Lakini shetani yeye mwenyewe akajua kuna watu washatoka kwenye stage hiyo, ndio akavua yeye mwenyewe akamwambia illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa wale waja wako waliofikia kwenye daraja ya kutakaswa, walojitakasa wakatakata wakaengezwa na utakatifu wa Mwenyezi Mungu, wakaingia kwenye fungu la wale waliodhaminiwa. Na hapa ndipo mahala aliposikilia Nabii Allahi Yusuf natija ya jihadi yake. Kwa hivyo tusiangalie walipofika, tuangalie tulipo. Hili ni kaida muhimu sana katika maisha, watu watakaoifahamu. Na mtu akiweza kuelewa msingi huu atafaulu katika maisha yake. Tusiwaangalie waliofika walipofika, tuangalie sisi tulipo, twataka kutembea mwendo gani tufike walipofika. Simwangalie Nabii Allah Yusuf, si jukumu lako kufika pale. Usimwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si jukumu lako kufika pale. Kuna hatua ambazo wawajibika wewe kuzifanya. Tembea, palipobakia Mwenyezi Mungu atakufikisha, akihakikisha ikhlasi yako na jihadu nafsi. Na mengi katika mifano, ni katika elimu, ni katika utajiri, ni katika kila mawanda ya kufaulu ya maisha. Using'arishe macho yako kuwaangalia walofika. Nikinena namna hii nisifahamike makosa, wafatu waangalie kama kielelezo, lakini isiwe ni sababu tafika vipi pale alipofika yeye. Kuna mahali huwa kuna msukumo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kukihakikishwa zitangulizi muhimu zimefanya nini?
Zimebuniwa na zimeasisiwa. Takwa, bidii, ikhlasi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufikisha. Wastabaqa albaba, baada ya Nabii Allah Yusuf kukata shauri, hataki, na Zulaikha kama wanavyomuita mufassirina, Qur'ani imemwamkua Mraatul Aziz, amekakamaa na kukakawana, ataka. Sasa kukawa kuna mashindano. Nabii Yusuf akiona mambo yamemzidia na akaona kubaki kwake ndani ya ile eneo ni hatari kwake. Ni hatari kwa nini? Kwa sababu ighra, mwanadamu na usalama wake ni kukimbia, atoke pale, afungue milango, atoke kwenye faragha ile walio. Na mwanamke akawa kutimu lake ni Nabii Allah Yusuf asitoke pale. Sasa kukawa ni mashindano, ndio likaja neno wastabaqa. Istibaq katika lugha na maanisha ni musabaka baina ya watu wawili au zaidi, kama mashindano ya mbio. Kuna mtu ndo tushindane, watu wawili au zaidi ya watu wawili, ndio huambiwa istabaqa. Kwa hivyo kukawa kuna sampuli kama ya mashindano, kukimbilia mlango. Nabii Allah Yusuf ataka kuufungua, mwanamke ataka kumkataza asiufungue au amregeshe pale alipotoka. Wastabaqa albab waqaddat qamisahu. Katika mivutano ya kuvutana, ule mwanamke akampasua nguo yake na kumpekea mkono, kumshika, kumrudisha. Nabii Allah Yusuf yuwakimbia kufungua mlango, akamrarulia nguo yake Nabii Allah Yusuf. Ndio maana ya qadda. Na qadda katika lugha ya Kiarabu ni kupasua kitu kwa marefu. Kuna qataa, kuna naqadda, kuna naqatta, ni maneno tofauti. Qataa ni kukata sampuli yoyote, lakini neno qadda ni kukipasua kitu kwa marefu, na neno qatta ni kukikata kitu kwa mapana. Kama kukikata namna hii ni huambiwa qatta, na kukikata kwa marefu kama kupasua unyua huambiwa nini? Qadda, kama anavyotuambia Tabrasi katika tafsiri yake Majmaul Bayan katika kumsifu Imam Ali katika jihadi, asema kanat dharabatu aliyin abkara, alikuwa hapigi mara mbili, akipiga ni hiyo hiyo moya, ndio maana ya abkara, yani bikra. Kanat dharabatu aliyin abkara idha i'tala qadda wa idha i'taradha qatta, akiweko juu hurarua kushuka tini, na akiwa uko tini hupasua kwa mapana. Ndio hii hadithi makuya inapotuambia kanat dharabatu aliyin abkara idha i'tala qadda wa idha i'taradha qatta. Kwa hivyo qadda ni kukipasua kitu kwa marefu. Fastabaqa albaba wastabaqa albaba waqaddat qamisaha, na mwanamke akampasulia kwa marefu kanzu yake Nabii Allah, qamisahu, kanzu ya Nabii Allah Yusuf. Katika kupigana Nabii Allah Yusuf akafaulu, akautoa piki mlango, wafunguka mlango, na mlango wafunguka, wa alfaya sayyidaha lada albab. Kwa mimbabi sudfa, tutaita ni bahati mzuri, ni bahati mbaya, mlango wafunguka, wao wasukumana na nini, na mume kuingia kusikilia mlangoni uyao, na mlango wafunguka na huku zishindo ndani, wakampata alfaya sayyidaha. Alfaya ni neno limetokamana na ilfa katika lugha ya Kiarabu, na ilfa ni kukipata kitu ghafla. Anasema ni al-uthuru al-mufaji, kitu ambacho hukukitarajia. Kama unaweza kumwambia mtu, mimi nilikuwa natembea barabarani nikishtuka, alfaitu fulana, nimekutana naye, sikutarajia kama nitakutana na yeye, ni makutano ambayo ni ya ghafla. Kwa hiyo wakampata sayyidaha, bwanake ule mwanamke. Na hapa mufasirina kidogo wameuliza kwa nini isizungumzwe zaujaha ikazungumzwa sayyidaha? Wanena wa Misri walikuwa wana tabia mwanamke hamwamkui mumewe zauji, walikuwa wana tabia wakimwamkua sayyidi, ni mila na desturi za Kimisri. Wa alfa ya sayyidaha ladal bab, mwanamke akajikuta ameshafedheheka. Lakini sasa angalia, na ndio mwisho mwanamume mwenyewe atamwambia inna kaidakunna adhim, zitimbi zenu ni zikubwa sana. Angalia vile alivyokuwa mpesi ukizungua kile kisahani kama jamaa wanavyotuambia, na kumtupia mpira Nabii Allah Yusuf, kumtokea mumewe. Mufasirina wengine watuambia tena ikawa sauti imebadilika, shaki limemshika la kilio, au kamwambia mumewe qalat ma jazau man arada bi ahlika su'an illa an yusjana au adhabun alim. Amwambia ni malipo gani ambayo kwamba utampa. Inna ankara la aswati la sautu alhamir. Qalat ma jazau man arada bi ahlika su'an, ni malipo gani utamlipa mtu ambaye kwamba ametaka kumfanyia mkeo maovu. Fasirina wanena alikuwa hodari katika kutagua mpaka maneno. Angalia, hakunena ni malipo gani utamlipa atakao kunifanyia mimi mambo maovu, ametumia neno mkeo. Ukishakuambiwa mke wako, kuna hisia sampuli mbali pale huwa imechangamka kwamba huyu ataka kumkosea mkeo, hajizungumzi yeye mwanamke, amwambia bwana mumewe, huyu utamlipa malipo gani kwa makosa aliyomfanyia mkeo? Nena mimi le neno la uke lataka kuamsha sasa ile nahwa ya uume, ghera, kwamba simwambia jamaa, zizi langu limefanywa nini, limeingiliwa. Sasa pale, mbali na kwamba ni kosa lilofanyika, mbali na kwamba yeye ni mfalume, ongezea sasa na huyu amekosa mpaka mahali pakona kudara kwenye mke wangu. Kitu cha kwanza alipokuwa hodari mwanamke. Pili, alivyoitupa kadhia, ameitupa kadhia kama wanavyotuambia Waarabu ni mafrughun anha, yani kana kwamba mambo yameshapita. Yeye wauliza kesi ishafanywa, ni malipo, auliza malipo, haulizi kwamba keti utuweke tufanye nini kesi. Kama masala amefanya au hakufanya, hayo yashapita. Yeye amerukia kwenye kutaka uamuzi ni nini. Angalia swala la kwanza, amuuliza fama jazau man arada bi ahlika suan, kisha ameruka yeye pia, hakumgoja mumewe atoe uamuzi, ashampa khiari, illa an yusjana au adhabun alim, imma afungwe jela au apoe adhabu kali. Kwa hakuna mjadala. Nabii Allah Yusuf akiangalia ametiwa kipembeni kisawa sawa, na mwanamume ashaamshwa hisia zake. Kijana nimemnunua, nimemweta nyumbani, amekuwa amepata kimo, leo kimo chake pa kwanza pa kutaka kupiga kitwa ni hapa hapa nyumbani. Subhanallah. Nabii Allah Yusuf ikabidi kwa haraka ajitetee, waila kesi taamuliwa pale pale ilipotupwa. Ndo Nabii Allah Yusuf naye akaruka akamwambia, qala, akanena Nabii Allah Yusuf, hiya rawadatni an nafsi, ni yeye ndiyo aliyonitongoza, si mimi, si mimi nilotaka kukufanyia mkeo jambo ovu, bali yeye ndiyo alionitongoza mimi kutaka nifanye kitendo kiovu. Sasa ikawa kesi inamshtaki na mshtakiwa.
Na aenda ombee kotini ndio mshtaki, na achelewao kotini ndio mshtakio. Hizi ndio kanuni za kikoti, sio? Leo wewe utaona baadhi ya watu humpiga mtu, kisha akimaliza kumpiga akakimbia yeye polisi, akaenda akafungua kesi, ule akawa kazi ya kujitetea. Ndio kisa kimezokuya. Kwa hivyo ikawa Nabii Allah Yusuf atoe ushahidi. Nabii Allah Yusuf, kuna riwaya nyingi sasa hapa, lakini maarufu ni kwamba kulikuwa na kijana pale katika jamaa za huyu Zulaikha. Katika jamaa zake kulikuwa kuna kijana uko pale karibu nyumbani na uko mlezini. Ndio Nabii Allah Yusuf akashiria, lakini mfalme sasa atakujua ukweli uko wapi. Ni Nabii Allah Yusuf anena huyo amenitongoza, ama ni mwanamke anena huyo amenikosea adabu. Nabii Allah Yusuf akasema muulizeni yule kijana aliyoko mlezini. Ndio riwaya aya ikatwambia washahida shahidun min ahliha, akashuhudia mwenye kushuhudia, na shahidi huyo alikuwa atokamana na familia ya ule mwanamke. Ndio tuambia washahida shahidun min ahliha. Vijana si, kuna riwaya zingine zanena ni mtu mzima huyo aliotoa uamuzi huyo, lakini maarufu ni kijana mtoto mlezini. Na kuna hadithi za kutilia nguvu mambo haya, ingawa ni hadithi hazina nguvu kimapokezi. Kuna hadithi zimepokewa kwamba watu, mpokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameipokea ni Ibn Abbas. Mtume asema arba'atun takallamu atfala, wanne ndio wamezungumza wakiwa vijana watoto: Ibn Mashitati Fir'aun, wa shahidu Yusuf, wa sahibu Jurayh, wa Isa ibn Maryam. Hawa vijana wanne wamezungumza. Mmoja Nabii Allah Isa, wazi kwetu, alipotoa ushahidi kwamba mamake hakufanya kitendo kiovu na yeye ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, qala inni Abdullahi, mpaka mwisho wa nini. Wa pili aliyozungumza ni Ibn Mashitati Firaun. Kuna ule mwanamke alikuwa akimtana nye mke wa Firaun, kuna mani alizungumza kwenye kisa cha Nabii Allah Musa. Kisha kuna sahibu Jurayh. Huyu sahibu Jurayh nimejaribu kufanya haraka haraka kutaka kumjua ni kijana aina gani, sikupata. Inshallah juma litakalokuya nitarudia tena niwaelezeni ndani. Wa nne ni shahidu Yusuf, huyu alotoa ushahidi wa Yusuf. Hii ni riwaya kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile imepokewa katika zitabu za ndugu zetu Ahli Sunna. Ukija katika zitabu za Mashia, katika Tafsirul Qummi amepokewa al-Imam Sadiq alayhi salam anena anna shahida Yusuf kana tiflan fil mahd, ule shahidi aliyomshuhudia Nabii Allah Yusuf alikuwa ni kijana kitoto na bado huko mlezini. Ndio akanena wanena Nabii Allah Yusuf ndio aloshiria, akaambiwa haya, zungumza. Angalia, kijana hakutoa uamuzi wa kumwambia moja kwa moja, ilikuwa yatosha. Ule kijana ni miujiza akinena, alikuwa anene tu, huyu ni mrongo, huyu ni mkweli. Nabii Allah Yusuf ni mkweli, huyu mwanamke ni mrongo, na yeye ndio alomtongoza. Lakini kijana alimpa mfalume mizani, aitumie mfalume, yeye mwenyewe mfalume aamue mkweli ni nani na mrongo ni nani. Alitoa mizani tu. Mizani yake yasemaje? Qur'ani yatuambia, anena inkana qamisuhu, amwambia mfalme, mwangalie Nabii Allah Yusuf, ikiwa kandu yake qudda min qubulin, imepasuliwa mbee, fasadaqat, mwanamke ni mkweli, wa huwa, na yeye Nabii Allah Yusuf min alkadhibin, ni katika warongo. Wa in kana qamisuhu, na ikiwa kandu ya Nabii Allah Yusuf qudda min duburin, imepasuliwa nyuma, fakadhabat, kwa hivyo mwanamke ni mrongo, wa huwa, na Nabii Allah Yusuf min as-sadiqin, ni katika wakweli. Angalia dalili, mbali na kwamba alipozungukiwa Nabii Allah Yusuf moja kwa moja kandu yake imepasuka nyuma, Haikupasuka mbe, ambayo kulingana na ushahidi wa kijana, ikiwa imepasuka nyuma, Nabii Allah Yusuf ni mkweli na ule mwanamke ni mrongo. Lakini zaidi ya hapo, kijana atakumwambia mfalme, usipekeshwe na hawa, dalili ziko mbele ya macho yako, kwa sababu kawaida mwanamume anapomshika mwanamke kwa nguvu humkabili. Bila shaka mwanamume akiwa ataka kumrepu mwanamke atakuwa amemkabili. Kwa hivyo na mwanamke katika kujitetea, lolote atakalokumfanyia ule mwanamume atampata mbee yake, ikiwa ni kumrarua mashati, ikiwa ni nini, manyara ni nini, yatakuwa ni katika upande wa mbee. Lakini haitokuwa kwamba mwanamume ataka kumshika mwanamke na mwanamume uko mbele ameekelea huko na mwanamume uko nyuma yake na manyara yako maungoni na kando zimeraruka maungoni, ghairu maakul, kidalili tu. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba huyu Nabii Allah Yusuf ulikuwa yuwakimbia hataki, na mwanamke ndio yuwamfuata nyuma na kumshika, kumvuta, kumregesha, na ndio akampasua kandu yake kwa nyuma. Kwa hivyo ushahidi ukasimama kwamba Nabii Allah Yusuf ni mkweli na mwanamke ni mrongo. Kwa hivyo falamma raa qamisahu, ule bwana alipozunguka akaiona kandu ya Nabii Allah Yusuf qudda min duburi, imepasuliwa nyuma. Qala, alinena innahu min kaidikunna, alimzungukia wale mwanamke kwamba hizi ni zitimbi zenu, inna kaidakunna adhim. Angalia alikuwa umeshaniuza yani, kwa sababu ile namna alotoka mlangoni na mwango wa kilio na namna aloitupa ile kadhia, alikuwa mwanamume ashatekwa kwamba Nabii Allah Yusuf ni mkosa tu, lakini lau si ule kijana kutoa ushahidi angelipotezwa yule. Lakini itakuwaje habari itoke mwini kwamba mke wa mfalume ama mke wa waziri amemtaka mtumwa nyumbani? Simwambia jamaa, hata yule waziri yenyewe shakhsia yake itamumunyuka. Kwa hiyo ikawa ni mambo lazima yafinikwe pale pale nyumbani, yaishe hapo. Ndio akamzungukia Nabii Allah. Sikiza uamuzi, subhanallah. Manake lau uamuzi ulitoka kwamba Nabii Allah Yusuf waliyadhu billah ndio amefanya kitendo kile, waiwa wewe tena uamuzi ingelikuwa kukatwa kitwa ama nini. Lakini baada ya kuthibitika ni mwanamke, sikiza uamuzi sasa wa mfalume au wa waziri. Amwambia Yusuf, a'rid an hadha, chana na haya mambo, chana nayo, nenda zako angalie kazi zako. Baadhi ya mufasirina wanena Yusuf a'rid an hadha, sita habari hizi. Baadhi ya mufasirina wamefasiri kwamba yaishe hapa na nisikusikie ukiyataya nde. Hii habari iko baina ya sisi watatu, mimi na wewe na mke wangu, ikitoka ni mmoja katika sisi watatu. Kwa hivyo na wewe ndio mwenye kuitangaza, kwa sababu ndio mwenye maslaha. A'rid an hadha. Akamzungukia na mkewe akamwambia wastaghfiri lidhambiki, na wewe mwanamke omba msamaha tena, astaghfirullah wa atubu ilaihi innaki kunti min alkhatiin. Wewe umefanya makosa, nenda ukaombe maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo yaishe hivyo. Kwa hivyo kesi ikaisha hivyo. Baba Yusuf asite habari na mwanamke aombe maghfira kwa Mola wake, na hapa tutayajadili mambo haya. Kwa nini ni masala yako mara nyingi katika majumba sampuli hii ya kifalume ya kukosa ile wivu na ule uume wa kisawasawa, yakapita yakamalizika hivi. Na mwanamke baada ya kustaghfir Mola wake hakuchoka, akarudi akapanga zitimbi zingine ambazo tutaziona mbele itakapokuya. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.